Unakaribishwa WRM Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Nikawa namwambia mwanangu, hebu simama, na mwanangu akapokea uponyaji papo kwa hapo, siku ya kwanza tu.
Kwa sababu mara nyingi hapa nchini mtu anapokuwa ana homa tunasema anaidha na malaria ama typhoid. Na mimi niseme tu na niwaambie Watanzania, hakuna ugonjwa wa typhoid ambao unapimwa na kwenda kupata majibu siku hiyo hiyo. Sijui mmenipata vizuri. Hatuna hiyo utaratibu. Kuna utaratibu wako wa kupiga mafoja. Na pili, kwamba katika homa zote tuna vyanzo zaidi ya 100 vya homa vinavyosababishwa na virusi, vinavyosababishwa na bakteria, vinavyosababishwa na fungus, vinavyosababishwa na hali mingine tu ya mabadiliko ya mwili. 70% ya homa si malaria Tanzania na wala si typhoid. Hii nataka niseme ili na nyinyi waandishi wa habari mtusaidie kufikisha. 70% ya homa Tanzania si malaria na wala si typhoid. Kwa hiyo tunapokwenda katika vituo vyetu vya huduma vya afya na watu wanaambiwa, waandikiwa kwamba wewe una matatizo ya malaria ama unaandikiwa wewe una typhoid, mara nyingi tunahitaji tuhoji kigezo gani ulichokitumia kusema kwamba mimi na typhoid. Asilimia kubwa ya homa zetu nyingi ni virusi vya kawaida tu ambavyo amepata mtu mafua, amepata magonjwa ya mpito na ndani ya muda mfupi anapata. Ndio maana tunaona shida kwamba mtu anatumia dawa za malaria anaona homa yake haiponi kwa sababu tunawapa dawa ambazo hazistahili. Na sisi kama serikali sasa hivi tunataka tuhimize kwamba na tusisitize Watanzania wao wanatumia maabara kupima na wasiojenge tamaduni za kuwa na jinywea dawa huko majumbani wakihisi homa aliyokuwa nayo ni malaria ama ni typhoid. Kwa sababu mtu anapokunywa dawa isiyolenga katika ule ugonjwa unatengeneza usugu wa madawa. Mtu anapokunywa dawa pasipo kumaliza dozi anajenga usugu wa madawa. Lakini vile vile uuzaji holela wa dawa nao unaleta pelekea watu kujenga usugu wa madawa. Na usugu wa madawa madhara yake ni nini? Ni kwamba mtu anapopata usugu wa madawa, yule ugonjwa ambao anatakiwa kupewa dawa unakuwa hawezi kupona. Maana yake ni kwamba lazima apate sasa dawa ambayo ya gharama zaidi, yenye inaweza kuwa na madhara zaidi katika mwili wake, kwa sababu mara nyingi hizi dawa nyingine zinakuwa zina madhara zaidi. Inabidi ni dawa kali ambayo ina madhara zaidi, lakini inamfanya anakaa hospitalini zaidi, lakini inaongeza gharama za matibabu na inaweza inamuongeza uwezo wa kufa. Na huko duniani sasa hivi kuna vimelea ambavyo vimeonyesha kwamba vina usugu wa dawa zote unazozijua dunia hii, wameshagundulika. Inawezekana sisi kama nchi hatujapata, hatujaingia ama hatujavifanyia tafiti, lakini duniani wapo wanaitwa superbugs na ni sugu kwa dawa yoyote. Yaani dawa yoyote antibiotic haiwezi kumponyesha yule mgonjwa, na usipopata matibabu mazuri mgonjwa anaishia kufariki.